Wizara ya Afya imefadhaishwa na idadi ndogo ya vijana waliopokea chanjo dhidi ya COVID-19. Katibu wa wizara hiyo Susan Mochache amesema kati ya zaidi ya dozi milioni 18 za chanjo zilizotolewa ni vijana milioni 1.4 pekee wakati ya miaka 15 na 17 waliopokea chanjo hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo kiwango cha maambukizi kimepanda hadi asilimia 12.9 kufikia hii leo.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache alikuwa katika chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC jijini Nairobi alikozindua mkakati mpya wa kampeni ya chanjo dhidi ya COVID-19. Kampeni hiyo itajumuisha mabewa 71 ya KMTC kote nchini kuwa vituo vya kutolea chanjo hiyo. Katibu huyo alielezea hofu yake kutokana na idadi ndogo ya vijana wakati wa umri wa miaka 15 na 17 wanaojitokeza kupokea chanjo ya COVID-19. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, kati ya dozi milioni 18.5 za chanjo ya COVID-19 zilizotolewa, idadi ya vijana walio kati ya miaka 15 na 17 ni milioni 1.4 pekee waliojitokeza.
Our statistics show us that young adults have not yet embraced the vaccination uptake campaign, even when there is evidence that so many of them actually contract the virus. And the situation is even worse on the youth who are expected to or are about to join universities and colleges.
Katibu huyo alisema kwamba Kenya ingali inajikokota kwenye mpango wa kutolewa kwa chanjo, kwani haijafikia kiwango cha asilimia 70 ya wananchi waliochanjwa ilivyoelekezwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, huku asilimia ya watu wazima waliochanjwa kikamilifu ikiwa ni asilimia 31.4.
A recent report by the WHO estimates that by May of this year, 1 billion people in lower income countries remain unvaccinated, and only 57 countries vaccinated up to 70% of their population.
Serikali inalenga kuchanja zaidi ya watu milioni 27, huku wito wa kutolewa kwa chanjo ya ziada ukiendelea kutolewa.
People who are immunocompromised, people who have got underlying conditions certainly need a third dose. And also noting that over time, the immunity, even for a healthy person who has been vaccinated, begins to go down, necessitating the need for a booster shot for an increased immune response.
Haya yanajiri wakati kiwango cha maambukizi humu nchini kikipanda hadi asilimia 12.9. Hii ni baada ya watu 427 kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona kutoka kwa sampuli 3307 zilizopimwa. Hakuna kifo chochote kilichonakiliwa huku idadi jumla ya vifo ikisalia kuwa 5651. Wagonjwa 47 wamelazwa hospitalini huku wane kati yao wakitunzwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wengine 3065 wanatunziwa nyumbani. Nancy Okware, Darubini.